Leo jikoni tunapika tambi za nazi za vermicelli. Tambi nitatumia nusu pakiti ambayo ni robo kilo, mafuta ya uto nusu kikombe, sukari nusu kikombe, iliki ya unga kiasi, pamoja na tui zito nusu kikombe na tui jepesi vikombe 3. Bandika frying pan ya makaramini, bandika frying pan. Taminali mafuta ya uto nusu kikombe. Tutawasha gasi letu, tutaacha mafuta ya uto yapate moto sasa mpaka yawe very hot, ndio tuweke tambi zetu tuzikange. Zile tambi tutazivunja katikati. Tutazitia kwenye ile frying pan ambayo mafuta ya uto yashapata moto kwa ajili ya kuzikanga. Tutazikanga kwa taratibu polepole mpaka ziwe golden brown, zisiwe dark sana, ziwe light ndio zipendeze vizuri, zisiwe dark sana. Tambi zishaanza kuwa golden brown vizuri, zimeiva, tutazitoa sasa. Tutazichuja mafuta, maana mafuta yamebaki kwenye frying pan, zisiingie mafuta. Tamina tambi zetu kwenye sufuria. Baada hapo tutachukua ile tui letu jepesi vikombe 3, tutamimina hapo ndani kwa ajili ya kuivisha tambi zetu. Baada ya kushamimina hiyo tui, tutachukua na ile sukari nusu kikombe, tutamimina hapo ndani. Kumbuka ukorogi hapa, acha hivyo hivyo. Usikoroge tambi zako hata vile vile zilivyokuwa katika video mnavyoona. Tutachukua na ile iliki ya unga, tutatia kabisa nusu kijiko cha chai. Ikiwa upendi iliki, kama huna iliki unaweza kutia vanilla essence, flavor ya vanilla. Tutaweka na vanilla essence drop moja. Kumbuka hapa ukorogi tambi zako, acha vile vile zichemke mpaka yenyewe zirudi chini kama mnavyoona katika video. Funika tambi zetu vizuri ili zichemke zipate kuiva. Fork uma, tashindilia vizuri tambi zetu ndani vizuri ili letu tujepesi pia lipate mpaka juu pia zipate tu tambi zetu. Kumbuka hapa hatukorogi tu hata mpaka ili tu likauke kabisa, lishakauka ndio tutakoroga tambi zetu. Unaona katika video ishakauka vizuri, zimekauka. Tutachukua letu zito nusu kikombe, tamina hapo ndani. Tutaacha pia nalo kidogo litokote liive kabla ya kukoroga tambi zetu. Ile fork uma, tutakoroga vizuri tambi zetu kama mnavyoona katika video, tambi ziko moja moja hazijavurujika. Raha ya tambi ziwe moja moja zisivurujike. Tutachukua na zile dried grapes za zabibu kavu, tutaweka hapo ndani kama mapambo. Na pia kama una lozi almond pia waweza kuweka unavyopenda mwenyewe. Tutaacha kidogo iive ikauke kidogo. Hapa tambi zetu ziko tayari kama mnavyoona katika video. Futari nzuri, upate na nyama yako kavu ya kukaanga ama samaki wako na chai yako, mambo wa. Asanteni sana kuangalia video yangu, natumai mtapenda pishi yangu na mtajaribu. Sawa makbul.